Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Diamond ameamua kujitetea kwa mara nyingine tena. Maana kama ameamua kujitetea ni kwamba inaonekana kabisa kwamba huko ndani ya pakaliki mambo ni moto kweli kweli, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Awali tunafahamu kwamba Zuchu alipaniki na kumind na kuonyesha wazi kwamba amechukizwa na kuamua kudokeza kama vile anataka kujitoa WCB kutokana na vitendo vya Zuchu kuamua kumblock Diamond Platnumz Instagram. Ameamua kuunfollow page zote za Wasafi kuanzia Wasafi Media, Wasafi Media ni Wasafi Radio pamoja na Wasafi Television. Lakini pia vile vile tumeona kwamba bibi Zuchu ameamua kuunfollow au kublock almost familia nzima ya Diamond. Yani ndugu wa Diamond wote wamekula block isipokuwa Romy Jones. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho tumekuja kukiona ni kwamba bibi Zuchu bwana ameamua kuonyesha vitu vyote hivyo kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan interview ambazo zimekuwa zikifanywa pale Wasafi ambazo zinaonekana kama vile zinamdhalilisha yeye kwa namna moja au nyingine. So baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja tumegundua kwamba Diamond akaamua kurekebisha, kuweka mambo sawa, kwa sababu awali baada tu ya trailer ilivyoruka, maana ukiachana issue sakata ya Zuchu na Juma Lokole, lakini pia vile vile kuna issue ya ile series ya Netflix ambayo imekuwa ikiruka hivi karibuni. Ni kwamba trailer ilivyoruka tu Diamond ikabidi kwanza kabisa ajihami, ajitetee, akaandika kwamba leo mchezo wetu mwingine wa Netflix unaruka, unatoka kama kawaida yangu, sijawaangusha humo ndani. Enjoy, share, have fun, burudika nao kama unavyoburudika na michezo mingine, na si kuleta tafsiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoyaishi. Diamond aliandika hivyo kwamba watu wasije wakahisi kwamba kila anachokizungumza au kila anachokifanya mule ni real, kwamba anataka kuwajuliza tu, anataka tu kuwajuza watu kwamba ule ni mchezo kama michezo mingine, yani kama vile ni movie kwa namna moja au nyingine. Lakini wadau bwana wameichukulia serious na imepelekea Zuchu kutibuka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Diamond imebidi arudie tena kwa mara nyingine kujitetea kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, hususan kuhusiana na hiyo issue ya show ya Netflix. Diamond bwana ameandika ujumbe mwingine huu moja kwa moja kumhusu Zuchu, maana ameona kabisa kwamba clip ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni zinakuwa zinamuaffect Zuchu to the maximum, kama tunavyoelewa kwamba Zuchu yuko very sensitive na haya mambo hususan kumuhusu Diamond. Sasa Diamond akaja akaandika kwamba bwana, huo ni mchezo kama michezo mingine, jua kama michezo mingine, jua kali na kadhalika, na karakta yangu humo ndani ni mtu wa Totos. Diamond ameandika hivyo. Tutazame, tuenjoy na tujivunie kama Watanzania tumeua, na si kujaribu kukatakata vipande kwa lengo la kumuumiza Zuhura, si vyema. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Diamond ameamua kuweka vitu clear kwamba vitendo ambavyo watu wanavyovifanya kukatakata clip katika zile video za Netflix kwa lengo tu la kumuumiza Zuchu, basi sio jambo jema. Umeona bwana. Wadau wamekuja kuweka maoni hapo hapo, hawajaacha hii issue iende. Kuna mtu hapa kwamba bwana anatunga wimbo mpya huyu, aje nao, ngoja tuone. Kwa mtu anasema bwana, tunataka Mondi aishi kwa amani. Kachoka na yeye pia kushikwa shati na kuvunjiwa vitu. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona Diamond bwana anataka kuishi kwa amani. Kuna mtu anasema kwamba kiukweli anajielezea sana wakati anajua kabisa sio mchezo ule. Mchezo gani unaitwa reality TV show? Jamani, aache upumbavu bwana. Mkaka wa watu eti mizigo du, mkaka muongo huyu sijapata ona. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba kwa nini kaandika Kiswahili? Ina maana kwamba tunaelewa sisi tu, wale wengine kule aliocheza nao katika huo mchezo hawaelewi kwamba yeye huko anarekebisha mambo. Kwa sababu bwana Simba, acha upumbavu. Huyu demu tuachie sisi, wewe na yeye hamuendani kabisa. Vipi kama Jason Derulo akitaka kumjua shemeji yake utamtambulisha Zuhura kweli? Kuna mtu ameandika hivyo. Du, bwana. Wabongo bwana, wabongo sio poa. Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana ana act kwenye reality TV show au vipi? By the way, anaharibu biashara kuandika kitu kama hivyo. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo anacheza yeye mwenyewe huo mchezo, maana wenzake bwana wako serious mule ndani. Umeona watu wako serious eh? Ina maana kwamba harusi ya Zari ni mchezo pia. Ah bwana, yani huyu kaka bwana kiboko. Zuchu kimbia.
Uvunjike hata mguu. Huyu kaka atakuja kukutoa roho na pressure plus magonjwa mengine ya kisaikolojia. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo wabongo bado wanasema kwamba Diamond bwana hapa anajikosha, ule sio mchezo. Jua Kali bwana amefananisha na Jua Kali. Jua Kali sio reality TV show. Umeona? Maana Jua Kali bwana ni inajulikana kwamba lile ni igizo. Ile sio igizo, ni reality TV show, ni kitu ambacho kweli kinahusiana na maisha ya watu. Kwa hiyo wabongo wamekataa hilo. Kwa hiyo neno la Diamond kusema kwamba ule ni mchezo kama Jua Kali, wabongo wamegoma. Umeona bwana? Mambo hayo. So pia vile vile kuishia hapo, akaendelea Diamond akaweka ujumbe mwingine, amesema kwamba kiufupi, ubaki kama mchezo na sio kuhusishwa na maisha yangu halisi, yani maisha yangu ya uhalisia kwa lengo lolote lile la uchochezi ama upotoshaji. Maana shukran, ameandika hivyo. Umeona kama Diamond hapa sasa, kwa ujumbe huu wa Diamond unaonyesha kwamba kweli mambo yamekuwa moto, Zuchu amechachamaa. Nadhani utakuwa unaelewa. Diamond, narudia alichokiandika hapa kwenye ujumbe mwingine baada ya ule uliopita ambao nimekusomea comment za wadau. Ujumbe mwingine wa Diamond ameandika kwamba, narudia hapa, kiufupi ubaki kama mchezo na si kuhusishwa na maisha halisi kwa lengo lolote lile la uchochezi ama upotoshaji. Maana akaweka koma kisha akaandika shukran. Kwa hiyo hiyo maana it means kwamba kuna kizanga huko kinaendelea, Kasongo yeye inaendelea ndani kwake kati yake yeye na bibi Zuchu, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Zuchu hawezagi kuvumilia haya mambo, huwaga anawasha moto na anaonyesha jinsi gani ambavyo imemuaffect feelings zake, hususan kwa vitu kama hivi vya yeye kwenda kushikana shikana na wadada, kubusu wadada huko katika ma reality TV show. Yale mabusu yale bwana Zuchu hawezi kuvumilia kiukweli, na ndio maana Diamond mwenyewe amesema kwamba jamani, ule ni mchezo, maana ina maana kwamba kuna mazito ambayo anayapitia kutoka kwa bibi Zuhura. So kwa kifupi ni kwamba familia ya Diamond iwe karibu na Diamond. Yani familia ya Diamond iwe karibu na Diamond. Huyu Zuchu ana hasira jamani, nadhani unanielewa. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section. Kama kawaida tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu. Unazungumziaje pia swala hili bwana la Zuchu na Diamond? Maana mambo naona yanazidi kuwa meusi bwana. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kama kawaida ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.